Most parents will testify that the sight of their children playing and running about makes them happy. But when these children are playing in the hospital corridors, it's not joyous at all to any parent. Collins is a 3-year-old toddler. For the last 7 months, the Kenyatta National Hospital's Pediatric Cancer Unit has been his second home. According to his mother, Anne Wamaitha, the young boy started getting sick in May last year. She took him to 3 different hospitals, but his condition did not improve. This is when she settled on the Kenyatta National Hospital.
Nikamlete huko, nikawaelezea vile mtoto alikuwa. Sasa kumwangalia, wakamdunga sindano kwa sababu alikuwa amepewa dawa za meningitis huko St. Mary. Sasa kutoka hapo mwezi wa 6 mtoto alikuwa anaongea. Sasa nikarudi nyumbani,
But 1 month later, Collins' condition seemed to deteriorate. He could not walk or talk. Worse still, he lost his sight.
nikarudi tena tarehe 21 mwezi wa 7. Kukuja hapa ndio nikaambiwa mtoto ataadmitiwa. Kuadmitiwa nikaambiwa mtoto atapigwa picha ili waweze kujua mtoto ugonjwa ni gani. Sasa mtoto kupigwa picha nikaambiwa mtoto ako na growth hiyo cancer ya kichwa. Sasa nikaambiwa atawekwa santi. Santi iko kwa kichwa ili aanze kutoa hiyo maji, hiyo mtoto aendelee vizuri. Kuwekwa kaa nini santi. Akakaa kidogo, akaanza kuamuka. Hakukuwa anaongea na hakukuwa anatembea. Mtoto kuanza kuamuka, akaanza kutembea, kuongea. Sasa ni macho imebaki.
Although it's 7 months since Collins lost his sight, he's still very active. He even plays with other children in the hospital corridors.
Nilikuwa nimeongea na social worker, social worker wananiambia ningojee. Nilikuwa nimeongea na matrons ili waweze nikubali nipeleke mtoto Kikuyu nirudi hapa, wakakataa. Unajua wakikubali wanaweza ona ukienda huko utapotea. Na mimi nilikuwa nawaambia mimi siwezi potea mtoto akiwa hivi. Waniruhusu nipeleke mtoto Kikuyu ili waangaliwe hii macho ndio nirudi hapa. Ndio nijue madawa gani atapewa. Lakini alipigwa picha ya CT scan akaambiwa hana shida, lakini ninaona ni vizuri nikiruhusiwa niende Kikuyu aangaliwe hiyo macho.
According to Dr. Fatma Abdallah, a pediatric cancer specialist at the hospital, the loss of eyesight could be as a result of disease spread.
Most of the times, the drugs we use, they really don't make children blind. The blindness you saw is most likely the disease, the cancer having spread to the brain. And sight is controlled in the brain.
Collins was discharged from hospital in November last year, but could not leave because the bill was too high. It was above 700,000 shillings. In the same hospital, we meet Rose, a grandmother to an 11-year-old boy. Her grandson is suffering from cancer of the stomach and has been here for the last 5 months. Although he's been discharged, he can't leave because of a bill of 100,000 shillings.
Ngiremwo ni kuriva tondu ndingiavotire ni tondu twana tuu twingi tunini turi mucii no mawe na ng'ina na ithe ndarivo ni makuite. Riu guti mundu wa kuthukuma ngirigwo riu ningiruta ku.
Christopher, a father to a 3-year-old girl who's also admitted at the hospital with cancer of the stomach, says the bills inflate due to high cost of drugs. The father of 3 now wants the government to subsidize the cost of cancer treatment.
Mimi nimekaa hapa kama miezi 7. Kuna wakati inatimia wakati wa kupewa dawa na hizo dawa zinakosekana, na hivyo hizo dawa ni very expensive sababu tunazinunua. Hiyo course moja mtu, mimi nilikuwa na andikio ya ngiri 2, na hizo ngiri 2 zilikuwa shida sababu lazima apewe asipitwe na nyakati.
Sasa mimi kama watoto kama hawa, ningetaka serikali isaidie watoto kama hawa, kwa sababu wengine hawana usaidizi wengine isipokuwa hii serikali. Waletewe madawa kama ni madawa. Unajua madawa ya hii ya cancer inakuwaga bei kali sana, na saa zingine hatupati pesa. Unajua sasa ukikosa pesa, mtoto akikosa dawa ni kukufa anakufa. Kwa sababu hata tukikaa hapa Kama mtoto kama huyu akikaa hapa ni pengine ugonjwa inaendelea tu, sababu hakuna madawa anapewa, ni kukaa tu.
Unfortunately, the country is yet to enact legislation on cancer. A cancer control bill that was presented to the Parliamentary Health Committee last year is yet to reach the floor of the House. What's more worrying is a revelation by the Kenya Cancer Association that cancer gets a paltry 70,000 shillings allocation from the annual budget.
How to solve this? One would be to encourage every single Kenya citizen to have an NHIF card. You never know if you're going to need that card. You never know if your child is going to end up with cancer and you're going to end up with a bill of 250,000 plus. So when you have that card, it really helps. For the parents that do have it, they've really seen the benefit. We need philanthropic Kenya citizen to remember these children and come and assist. Once a child is treated, they don't need to stay in the ward. And we need that bed release for the next child who's waiting for that bed upstairs.